Poa, vipi hapo?
Kama kawa ni aje?
Vipi wapi?
Hivi geto.
Ah, sasa sikia. Mimi nakuja hapa mtaani, ujiandae kama vipi tutembee, manake mtaani kuna maandamano. Kwa hiyo na sisi tukachukue vyetu.
Maandamano? Ah, poa ndio.
Ah, poa poa bwana.
Kama kaa. Mbona upo kwenye muonekano huo? Kuna nini?
Kwani nimekuambiaje mwanangu? Watu nimekuambia huko watu wapo kwenye masheli huko watu wanavunja, wanaambiwa vurugu, yaani leo maandamano. Sijui umenisoma vizuri. Na hii ni nafasi kwetu. Sijui umenisoma vizuri mpaka hapo. Hii ni nafasi kwetu sisi, hii ni chance. Kwa hiyo tusiichezee. Wewe jiandae kama vipi tuingie na sisi. Tukakiwashe nini turudi na vichenji.
Da, ndugu yangu, siwezi kwenda kuweka rehani maisha yangu, kwa sababu pindi mnapoenda kuunguza vituo vya mafuta au kupiga mawe miendo kasi, mnategemea nini? Si mnaharibu miundombinu? Alafu baadhi ya nchi inaelewa kwamba Tanzania ni nchi ya amani, nyinyi mnaenda kuanzisha maandamano. Unataka kufa? Unataka kupoteza maisha? Familia yako utaibakisha na nani? Mke wako utamwachia nani? Naomba unisikilize, kuna vitu vingine sio vya kufuata mkumbo. Pindi unapoenda kuandamana, mambo mengi yanaweza kutokea. Jeshi letu alipo nyuma, wanaweza wakakuua, ukapoteza maisha. Laiti kama ungekuwa na elimu, sasa hivi hayo mambo yote usingeenda kujishughulisha. Ona, elimu una, unahangaika tu, tuwe tukaandamane, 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 tukaandamane. You be serious. Tulia ndugu yangu, sikushauri kufanya kitu hicho.
Yaani mwanangu njejele nyingi kishenzi mwanangu. Yaani unaongea mpaka unakera mwanangu. Nimekuambia hii nafasi kwetu. We maandamano kufa au kujulikana sijui nchi yetu ya amani amani, wao wanajua wao. Sisi haituhusu. Sijui umenisoma vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi, huu muda ni sisi wa kutafuta vichenji. Au mwanangu kushika kamera nini wewe sijui director nini kupata 1200 basi unajiona ndio umefika mwanangu. Sikiliza. Wewe unapiga kamera sijui unapata bukujero sijui shilingi ngapi mwenyewe uko unajua wenyewe na wasanii wako wa ovyo ovyo. Nisikilize. Kama vipi inua hapo, inua makagari yako hayo nini, kama vipi tuingie mtaani. Tukatafute chochote kitu.
Hata kama maisha magumu, pindi ulipokuwa unashauriwa usome, ulikuwa unapinga, ulikuwa unakataa shule, haya yote yasingetokea. Haya, unaenda kuvunja duka la watu, umepigwa risasi huko, matatizo ni ya nani? Si ya kwako ndugu yangu. Nakuomba utulie. Kama ungekuwa umesoma, haya yote yasingetokea. Ungetulia tu na familia yako. Please, sina kufanya kitu kama hicho. Ni uharibifu wa miundombinu tu.
Nisikilize mwanangu. Mimi nimekusoma. Nimekuelewa vizuri. Nitakusikiliza na nitakufuata kwenye mstari wako. Sitoinua mguu wangu kwenda kwenye maandamano, sitoinua mguu wangu kwenda kwenye kitu chochote kile. Sawa? Lakini tu nataka nikwambie kitu kimoja. Uelewe, kwa sababu sijui, kwa sababu mwanangu sijui nawe ni chawa vyama, sijui ni vipi, sijui ni nini. Lakini yote kwa yote mimi sitaki kujua. Lakini nikwambie kitu kimoja. Mioyo ya Watanzania inavuja damu kwa muda huu kutokana na haya yanayoendelea. Sijui umenisoma vizuri. Hakuna mtu anafurahia, unajua. Mtu yoyote mzalendo mwenye akili timamu anayejitambua, haya masuala hawezi kukubaliana nayo. Na ndio maana hata unaona watu wengine nini wanaandamana sijui na nini. Mimi naona ni sawa tu kutokana na hili life ambalo tunaenda nalo.
Kuna baadhi ya viongozi wanajiona wao kama miungu watu, najua. Alafu sio kweli kiitikeli, yani hatuishi hivyo hata siku moja, kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa, au sio? Wote ni sawa. Cheo kisikupe jeuri. Umeona? Cheo kisikupe nini? Kisikupe jeuri. Kuna watu leo wana vyeo mwanangu, wanajiona wao ndo wao, afu wao ndo wanatia hasira mwanangu. Sio kwamba sisi tuna hadi watu unaona anainuka sijui anaenda kufanya. Mimi nimeshauri tu kama vipi mwanangu tuingie ile tukale vyetu. Mimi sio kwamba mimi nahusiana na maandamano. Japokuwa naona ni sawa, lakini sisi tuangalie ulaji wetu. Lakini kutokana mwanangu ile umekataa na nini, mimi sio swala mwanangu, mimi nimekuelewa, mimi sitoinua mguu wangu. Umenisema vizuri. Lakini swala ambalo wanatakiwa walijua viongozi, au sio? Cheo ni dhamana. Cheo ni nini? Ni dhamana. Unatakiwa ukae kwenye mstari. Vitu vingine vinakera mwanangu, lakini sio swala. Acha mimi nikaangalie maswala yangu mengine.
Au unaenda wapi sasa?
Mimi naingia mtaani mwanangu, si unajua?
Ah, subiri wewe kwenda kuchukua mboga hapo. Aje akorofishe mazingira. Wewe tubaki tu hapa tucheki movie.
Ah, baridi haina noma mwanangu. Kama maswala ya msosi tu.
Inabidi tucheki movie.
Haina noma, mimi nasubiri mwanangu.
Cheki movie mwanangu.
Baridi washa kideo.